Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya MultiSide. Leo hii nimekuandalia simulizi fupi tamu na ya kuvutia kama ilivyo kawaida kwenye channel hii ya MultiSide. Kwa mahitaji ya movie hii na movie nyingine zote ambazo tunalifanyia recap kwenye channel hii ya MultiSide ili kuenjoy zaidi baada ya recap, nicheki kupitia namba za WhatsApp kwenye video description hapa chini au mitandao ya kijamii ya Silverno.Mushi, lakini pia unaweza kucomment hapa chini kwenye comment, kisha nitakupatia movie hiyo bure, free of charge. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kunicheck. Sasa tuende kazi. Movie inahusu wataalamu wawili ambao ni wapenzi, Clavi Nicole na Elsa, ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya madawa na utafiti ya Ned. Wataalamu hao walitengeneza kiumbe cha ajabu ambacho kilikuja kuharibia hatima ya maisha yao. Wapenzi hao walikuwa na nia ya kupata umaarufu kwa kutengeneza kiumbe kipya kwa kuchanganya vinasaba, yani DNA za binadamu na wanyama mbalimbali. Nia yao ilikuwa ni kutengeneza kiumbe ambacho kina uwezo wa kustahimilivu magonjwa mbalimbali ambayo ni hatarishi kwa binadamu na ambayo hayana tiba kwa binadamu, kwa mfano kansa. Mwanzo walipanga kukiangamiza kiumbe kile punde tu kitakapoanza kuwa kikubwa, lakini pia kitakapoanza kuonyesha mabadiliko yoyote. Bidada Elsa alimshauri mpenzi wake waendelee kukiacha kiumbe kile kuwa hai, hivyo aliendelea kukilea kiumbe kile hatari. Kiumbe kile kilionekana kukua kwa haraka sana kuliko kawaida, lakini akili ilikuwa inabaki kama ya mtoto. Bidada Elsa alianza kukipenda kiumbe kile kama mtoto wake na alikipa jina la Drain. Movie inaturudisha kwenye kampuni ya Ned ambapo ilikuwa ni siku ya utambulisho utafiti wa viumbe wale wa kwanza, yani spishi zile za kwanza ambazo walizitengeneza. E bwana, utambulisho wao haukwenda vizuri, kwani viumbe wale wawili waliuana na kuleta patashika kwenye ukumbi ule, kitu ambacho Elsa na Clavi hawakujua sababu ya tukio lile, kwani wao walipambana zaidi na utafiti wao na kuendelea kukilea kiumbe chao ambacho walikuwa wanakitengeneza na kukilea kwa siri. Wapenzi wale walimhamisha Drain kutoka kwenye makazi ya kampuni ile, kwani ilikuwa ni rahisi sana kugundulika, kwani kiumbe kile kilikuwa kinakuwa kwa kasi na kutoa milio ya ajabu ambayo ingekuwa hatari kwao pale ambapo ingejulikana kuwa bado wanaendelea na utafiti wao waliokatazwa. Baadaye walikuja kugundua kwamba Drain ana uwezo wa kupaa, lakini pia ilikuwa amefikia wakati wa balehe, yaani adolescence, kwa haraka mno. Baadaye Clavi alifahamu kwamba DNA iliyotumika kumtengeneza kiumbe yule ilikuwa ni ya Elsa mpenzi wake. Ndio maana Elsa alikuwa na pay attention zaidi kwa kiumbe kile na alikuwa anakipenda mno. Kiumbe yule alionyesha tabia ya ajabu baada ya kumshambulia paka wa Elsa kwa mkia wake na kumuua. Hivyo Elsa aligundua kuwa kiumbe kile ni hatari sana. Elsa alimpiga kiumbe yule kibao kwa hasira, lakini pia kiumbe kile kilionyesha reaction na kukasirika mno, hivyo kilitaka kumdhuru bidada Elsa. Ndipo Elsa alifanikiwa kumzimisha kiumbe kile na kukifunga, kisha kuchukua sampuli ya damu ya kiumbe kile na kwenda kukifanyia uchunguzi, lakini alimwacha mume wake na kiumbe kile huku kimefungwa nyumbani. E bwana, matatizo yote yalianzia hapa, kwani Drain alianza kumtamani Clavi na kutaka kusex naye. Clavi alionyesha kujizuia kiumbe kile mara ya kwanza, lakini mwisho alishindwa kujizuia, hivyo alijikuta anafanya naye mapenzi. Ndipo bidada Elsa anatokea na kuwafuma wakifanya tendo lile. Bidada Elsa anaumia sana na kulia, kisha anaondoka kwa hasira. Clavi anamfuata na kuongea naye, wanakubaliana kurudi nyumbani na kukiangamiza kiumbe kile. Kabla tujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili chaneli hii izidi kukua zaidi, lakini pia uwe wa kwanza kupata makala, simulizi na video bora zinazotoka kila mapema ya wiki. Sasa tuendelee. Walirudi na kukuta kiumbe kile kimekwisha kufa. Walihuzunika, mwisho walichimba shimo na kukizika. Mabosi wa kampuni yao wanaingia na wanaulizia kiumbe kile na kuhadithiwa kisa kizima. Cha kushangaza, kiumbe kile kinafufuka na mara hii kimekuwa na nguvu zaidi, lakini pia kimebadilika jinsia na kuwa cha kiume. Ndipo tunapogundua kwamba hata viumbe wale au spishi zile za kwanza ambazo zilishambuliana kwenye siku ya utambulisho ni kwa sababu tu zinapokuwa zinajamiiana au kufanya sex zinabadilika jinsia na kuwa zenye nguvu zaidi. Kiumbe kile kinaanza kuua mtu mmoja mmoja, anabaki Clavi na Elsa. Kiumbe yule kinamkamata bidada Elsa na kumbaka pale pale. Anatokea mpenzi wake na Elsa, yani Clavi, anakishambulia kiumbe kile kwa nyuma, anafanikiwa kukiua, lakini pia na yeye anadhurika na kiumbe kile, hivyo na yeye anafariki dunia. Sasa anabaki Elsa peke yake. Movie inatusogeza miezi kadhaa baadaye. Sasa Elsa anaonekana akiwa mjamzito, lakini pia anaonekana yupo kwenye kampuni ya Ned na bosi wa Ned. Kampuni ya Ned inampa bibie Elsa fedha nyingi sana ili aweze kuitunza mimba ile ya yule kiumbe, kwani wanategemea kupata tiba kutoka kwenye mimba na kuendelea kufanya tafiti nyingi zaidi kwenye mtoto yule punde atakapozaliwa. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa movie yetu ya Splice. Lakini pia kwa tukio hilo linaonyesha kwamba kutakuwa na mwendelezo wa movie hii. Niliyekuandalia na kukuletea simulizi hii fupi na nzuri ya kuvutia si mwingine ni Silverno Mushi. Nakukumbusha kusubscribe kwenye channel ya MultiSide, lakini pia kulike, kucomment na kushare video hii. Pia recommend ni video gani au ni movie gani tuifanyie recap kwenye channel ya MultiSide. Mpaka wakati mwingine, bye bye.